Katika miaka ya nyuma, kuchukua mikopo ilihitaji safari nyingi benki kabla ya mikopo kuidhinishwa, lakini sasa mambo ni tofauti kwa kuwa ni rahisi kupata mkopo kutokana na rekodi zako za simu. Unachohitaji tu ni nambari ya kitambulisho cha kitaifa pamoja na nambari ya simu, na una uwezo wa kukopa shilingi 50 hadi milioni 1 na masharti ya muda wa kurejesha. Kulingana na shirika la kusimamia mikopo nchini, ni bayana kuwa kukopa pesa kutumia simu imewezesha Wakenya kujimudu kifedha.
They are able to make decisions in the morning and as early as possible, who would have found credit at 4 a.m. easily in the past.
Kando na hayo, athari zake zipo na mara nyingi mambo hubadilika kwa wale wanaoshindwa kulipa pesa hizo.
So long as you repay the loan on time, they increase your limit. Yeah. And so the next time you borrow again, they still increase your limit. And so you find that it's like you're sinking deeper and deeper.
Cha kusikitisha zaidi ni kuwa wanaokopa huendelea kupunguza uwezo wao kukopa siku za usoni.
The intention of default is to enable the next lender who looks at an application from somebody whose default information is in the bureau to be better informed, so that if they are going to lend, they may charge a higher rate or they may take a better security.
Kulingana na mashirika yanayoshughulikia mienendo ya wanaokopa CRB, majina zaidi ya Wakenya nusu milioni yako kwenye orodha kwa kushindwa kulipa madeni yao.
It's a very evolving statistic. Some people move from performing to non-performing on a continuous basis, from performing to non-performing and back and forth. So you would say 10% at any one point in time on a general scale are non-performing accounts.
Hulka ya mikopo ya simu imeendelea kuzipa benki ushindani mkubwa huku taasisi hizo zikiitaka serikali kuingilia kati kabla maji hayajazidi unga. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen, Nairobi.